Kweli kabisa.
Sawa? Mbona mkunipa siri?
Amen.
Sawa? Kwa sababu yeye ni Mungu, si mwanadamu, habadiliki badiliki. Na alisema hatofanya jambo pasipo kumjulisha huyo mtu. La, ili awe Mungu mwenye haki lazima akujulishe kwanza, Na sio mara moja kwamba anakuonya ya mtego.
Lazima kwanza kuonya.
Kama vile umeandaa chakula unaita, unajua ni kidogo, ndugu karibu kula, moyoni unawaza akikubali huyu sitashiba. Yeye sio hivyo. Kwake kipo chakula cha kufanyaje? Cha kutosha. Makao yapo ya kufanyaje? Ya kutosha. Kwa akikualika njoo nyumbani kwangu, anajua kila kitu amekuandalia. Kila mtu ana nafasi yake, wala hakuna atachukua nafasi ya mwenzake. Kwamba sasa mimi nilikuwa ni mwimbaji, wako watu wanawaza hivyo, ndugu Mwemezi, si ndivyo? Mimi nilikuwa ni mchungaji, mimi nilikuwa ni shema siko kwangu. Sasa nikiamini itakuwaje? Nianze kuwa muaminio tu wa kawaida, nasikiliza neno kwa wengine, wakati nilikuwa mchungaji mzuri. Mungu hayuko hivyo. Atakupa nafasi yako. Kama kule ulikuwa ni mchungaji, lakini ulikuwa umchungii kondoo wake, ulikuwa unachunga kondoo wa mtu mwingine, huku yeye atakuweka nafasi ambayo yeye anataka.
Amina.
Si ndivyo? Inawezekana atakuweka bawabu. Ni bora ukawa nafasi ya kufagia nyumba ya Bwana.
Amina.
Ukiwa umepewa hicho kibali na yeye mwenyewe.
Amen.
Kuliko ukawa unahubiri injili au unafanya miujiza mikubwa pasipokuwa na kibali cha nani? Cha kwake. Ina maana wewe mwisho wa siku huna malipo.
Huna malipo. Amina.
Huna chochote cha kudai kwake. Hajakuweka. Ndio ulikuwa unahubiri, unatangaza neno la Mungu, unajichubua, unafunga mpaka umekonda maskini. Lakini utakuwa ulikuwa unafanya kazi Kazi sio nani, nina malipo.
bure. Yes.
Kwa hiyo ulichokifanya ndugu yangu ni kuhakikisha unatimiza neno ulikuwa umelisikia.
Amen.
Haijalishi umelisikia miaka gani. Sasa mbona mimi nimesikia miaka mingi tokea utotoni? Ndio. Sawa. Mwingine ataamini hapo hapo, atalitimiza hapo. Sawa. Lakini wewe umelisikia muda mrefu, hautofautiani na yule aliyeamini hapo hapo. Si ndivyo?
Amen.
Tunaambiwa waliofanya kazi za asubuhi mpaka jioni, kuna mwingine alifanya kazi jioni, wakalipa ujira
Mmoja.
Si ndivyo? Ukasema sasa mimi ni mzambi sana, kwani nilikuwa nalivunja kila siku? Hapana. Haikufika sana wakati wako, kwa sababu anayejua sana wakati wa kila mtu ni Mungu. Ndio maana watumishi tumekatazwa kumkatia tamaa nani? Mtu yeyote.
Amina.
Ubiri, ubiri, ubiri.
Amina.
Ubiri, ubiri.
Amen.
Sawa? Kwa mpendwa, karibu sana. Karibu kwenye neno. Ninaposema karibu kwenye neno nina maana kubwa. Sawa? Usipojua unakaribia wapi, utarudi nyuma. Sawa? Ukijua unakaribia kwenye umoja wa ndugu wa hivi, kesho utanikuta mimi nasengenya. Utasema hey, kama ndo nyumbani nilikuwa mbona nimehama kule ni wasengenyaji na huyu ni msengenyaji. Si ndivyo? Utaangalia wa ndugu utasema hey, mbona niliacha kule tabia hizi nimezikuta huku tena. Amina. Lakini kama ulichokuja kukitimiza ni neno, umeikaa ndani ya neno, hujatoka nje ya neno.
Amina.
Ndugu afanye kosa gani? Aanguke mara ngapi? Kwako wewe hata kwa kikwazo wa kurudisha nyuma nani? Wewe.
Amina.
Utasonga mbele kwa sababu ndugu sio uliyemwamini.
Amen.
Ndio alikuhubiria, alikushuhudia, ulimwona naongea vizuri siku fulani, lakini huyo ndugu sio yeye. Si ndivyo?
Amina.
Inapaswa umshikilie yule asiyeanguka, Yule aliyekusemezea wewe huko rohoni ndani.
Amen.
Sawa? Kwa sababu umesikia mara nyingi. Ulikuwa unasikia sauti ya ndugu fulani, ya baba. Ulisikia sauti ya baba? Si ya baba. Si wala si ya mama yako. Kama ulisikia neno hili umeamua kuja kubatizwa, sauti uliyosikia ni neno hili.
Amen.
Na yeye alisema kondoo wangu anaisikia sauti Wakati gani?
yangu.
Hiyo sio kazi yako. Usilazimishe kondoo zisikie. Zingine inawezekana bado. Ikifika wakati, kila jambo lina wakati Lakini usilemee kuhubiri injili, usilemee kufanya sifa, usilemee kushuhudia.
wake.
Ukisema inawezekana huyu bado sio wakati wake, unajuaje? Ya kupasa kila wakati ukeshe na kuomba, ukishuhudia na kushuhudia na kushuhudia.
Amen.
Ili akija wewe umemaliza kazi yako.
Amen.
Ibaki kazi ya wale walikuwa wanalisikia neno. Amina.
Amen.
Kwa ndugu yangu, karibu sana kwenye neno.
Amen.
Karibu sana kwenye neno. Mambo yote yatapita, lakini neno Litasimama.
halitapita. Amen.
Kwa hiyo usijishikilie na mimi. Usijishikilie na kusanyiko fulani. Usijishikilie na kikundi chochote. Jishikize kwenye neno la nini? Ndio iwe sehemu yako ulipoweka miguu yako.
Amen.
Ije mawimbi ya kiasi gani, waje walimu wa kiasi gani, kama watakuwa kinyume na neno, we hutayumba.
Utasema imeandikwa, na utavuka ile jaribu, utasogea wapi? Hatua nyingine. Lakini usipokuwa na neno, hilo jaribu likija litakurudisha hatua nyingi nyuma. Amina.
Amen.
Kwa ya kupasa ujue kile ulichokiendea. Usije kwa ushawishi kwamba nimfurahishe baba na mama, si ndivyo? Kwamba da saizi watafurahi sana, marufuku. Amina.
Amina.
Wewe huna baba na mama wa hapa, umepita tu kwenye viuno vyao.
Amen.
Lakini wale mbele za Mungu, Mungu hana wajukuu, ana watoto, ana bibi harusi.
Amen. Amen.
Amina.
Amen. Yes.
Amina.
Amina.
Kwa hakuna kwamba kusema sasa wazazi wangu watafurahi. Kimwili utasema hivyo, lakini lazima ukumbuke, je, mzazi wako yupi unataka kumfurahisha? Yule ulikotoka, ambaye alikuwa anakutafuta miaka yote toka umezaliwa, baba anakuhubiria, mama anakuhubiria, wapendwa anakuhubiria, ndio wote wanaokutafuta wewe.
Amina.
Mpaka umefika labda miaka 20 au 30, amekupata leo hii, kule ndo ana sherehe.
Amen.
Saa hii kule wana sherehe.
Amina.
Na shetani saa hizi inawezekana hapa amezingira kwamba kuna kijamaa kinataka kinitoroke. Sawa? Kuna jamaa anataka aniache.
Amina. Anitoroke kabisa.
Sawa?
Amen.
Lakini Mungu mbinguni naye anajua kuna mwanangu aliyepotea, mpotevu amerudi nyumbani.
Amen.
Na nyumbani Mungu nyumbani wapi sasa? Humu. Amerudi wapi? Kwenye siku zote kipindi hujaja kubatiza huko nje unazurura zurura huko, ulikuwa hauko nyumbani, ulikuwa nje ambao kuna mbwa mwitu, kuna kila aina ya uchafu, lakini sasa hivi umerudi wapi?
Neno. Nyumbani.
Nyumbani. Malaika mbinguni leo hii ni sherehe. Muda huu nifanyaje?
Sherehe
Sherehe.
Ni sherehe. Nafsi hii moja.
moja
Nafsi hii sisi tunatafuta makusanyiko ya makubwa, si vibaya endapo itakuwa ni kwenye nini? Kwenye neno.
kwenye neno. Amina.
Lakini kama kusanyiko likawa kubwa pasipo neno, mbele za Mungu si chochote kuliko nafsi ya mtu huyu mmoja aliye sahihi.
Ni hasara kweli.
Tunaona kipindi cha Elia ilikuwaje? Sawa, mwanze kushikana mikono? Hapana. Sema ni safari ya kwangu binafsi, na aliyeianzisha ni Kristo. Ameanzisha wapi? Nafsini mwako, na ataimaliza yeye.
Amina.
Usitake umalize na mimi, usijijengee msingi kwenye kumaliza na mtu. Sawa, hayo yatakuja baadaye, kwa sababu ukiwa na kitu cha Kikristo lazima ushirikishe na wenzio. Umejua kule kuna kitu kizuri, lazima wapendwa, huku kuna chakula, twendeni, utawashirikisha.
Amina.
Lakini ukiweka kichwani, safari ni ya mtu, Mungu anadili na mtu mmoja, na huyo useme ni mimi. Penye watu 10 useme ni mimi, usio na msemo ni sisi. Si vibaya kusema ni sisi, lakini lazima ujue Mungu anasimama na mtu. Kwenye hukumu utasimama wewe peke yako.
Mwenyewe.
Hautasimama na ndugu Niki, ndugu Mwemezi, ndugu nani, wala Branham mkae pamoja awahukumu kwa pamoja. Hapana. Branham atasimama peke yake, sawa, naye atahukumiwa kwa vile vile sawa sawa na neno. Na mimi na tutahukumiwa vile vile sawa na nini? Na neno. Kama Branham alivunja neno, hakuna kukimbia, si ndivyo? Kama mimi nilivunja neno, hakuna kukimbia. Mbona Branham ameenda mbinguni na mimi nilikuwa Branham, mbona mimi niende? Hapana. Sawa? Kwa mpendwa, karibu sana nyumbani ambapo ni kwenye neno la Mungu. Amina.
Amen.
Hata ukienda leo una uhakika neno umelifanyaje? Umelipata. Kuliko ukaenda neno hujalipata. Na haitakiwi ufanye kwa kuogopa nini? Jehanamu. Haitakiwi ufanye kwa kuogopa nini? Hukumu. Ufanye kama wajibu wa kutoka ndani, kwa sababu ndio maisha yako. Yaani Ukristo usiwe kama ni shuruti kwamba lazima nifanye. Sasa usipambane, ishi Ukristo kuanzia sasa hivi.
Amina.
Kama ulikuwa unawaza mambo machafu, sasa hizi usianze kupambana nayo, lakini jaribu kuishi Ukristo. Na utaishije Ukristo? Kwa kukaa karibu sana wapi? Nyumbani. Nyumbani ni wapi? Kwenye neno.
Amina.
Ikija dhambi, neno likiwepo, dhambi haisimami kwako.
Simama.
Amen.
Amina.
Hata ukianguka, na usiwaze kuanguka mpendwa.
Amina.
Ikatokea ukaanguka, usiwaze kuanguka, narudia mara ya pili.
Amina.
Nikianguka nimeambiwa usiwaze kuanguka.
Amina.
Ikiwepo tu hiyo nia ya kwamba nikianguka nimeambiwa naweza nikasamehewa, wewe sie.
Yes.
Amina.
Amina.
Tunaongea kwamba endapo Bwana umeanguka, Mungu alisema njooni kwangu hata kama dhambi zenu zimekuwa nyekundu kama nini? Bendera. Azifanya kuwa nyeupe kama theluji. Yeye hajali hayo. Anatujali mtoto wake amefanyaje?
Amerudi.
Amepatikana. Aanze kumuuliza wewe ulikuwa wapi? Makofi, makofi. Wewe ulikuwa siku zote nakuita upatikani. Hapana.
Amina. Hatuangalia kule, atayatupa kwenye bahari ya nini? Usahaulifu. Na kuanzia pale ataanza kukupandisha ngazi moja baada ya nyingine mpaka utapofikia hatua ya mtu mkamilifu, pale ambapo yeye mwenyewe anaweza akakaa akasema kitu na kikafanyaje? Kikatokea. Amina.
Amen.
Pale ambapo unyakuo unaweza ukatokea ndani yako. Amina.
Amina.
Amina mpendwa.
Amina.
Kwa sababu unyakuo usitegemee kuna sumaku, kuna kitu fulani kitakushikilia. Ni wewe, inabidi uwe ndani yako. Inabidi uubebe. Roho Mtakatifu na wewe hapo ndani. Kristo anapokuja atatafuta visumaku vidogo vidogo. Yeye ni sumaku kubwa kwa mfano tu. Sawa? Hapa si pana mchanga. Nikibeba sumaku nikaiweka hapa, sumaku yenye magneti kubwa. Sumaku kama kuna chembe chembe ya chuma yoyote hapa chini, itaifuata sumaku.
Lazima utaipata simama. Amina.
Ndivyo ilivyo kwa sisi wa Kristo na mimi na wewe. Inapaswa Roho Mtakatifu awepo nani?
Ndani.
Ndani.
Ndani yetu. Neno la Mungu liwepo wapi?
Ndani.
Ndani.
Ndani. Kristo ajapo atakuwa anaangalia neno lake liko wapi?
Amina.
Ah, pale.
Mm.
Sio utapambana, nimfuate nimkimbilie, itakuwa ni automatic.
Na utapambana. Amina.
Yenyewe. Amen.
Ni automatic. Na pale ambapo hata wewe mwenyewe ndio unaambia hutajua. Nikileta sumaku hapa, chuma hakijui. Sasa hivi kuna sumaku juu. Ila kitashangaa tu, ndio kumbe sumaku ilikuja juu. Si ndivyo?
Mm.
Amina.
Ni kufumba na kufumbua.
Kufumba.
Kwa ndio tunajiandaa kwenye safari ya mtindo huu.
Amen.
Tuko safarini, tupo kwenye huu mwili. Amina mpendwa.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na mengi ya kuongea juu yako. Ila tutasoma. Kabla ya kusoma, naomba tuimbe wimbo namba 45.
Amina.
Ila mpendwa, ujue safari uliyoianza si mteremko na wala si mlima. Si mteremko, sio mlima. Ni mteremko ukijua njia sahihi ya kuiendea safari. Kuamini tu. Unaishi kwa imani tu.
Yes. Amina.
Hata unaona majaruba kiasi gani, vikwazo kiasi gani, ukiwa na imani hutaona shida, hutaona njaa, hutamuona adui, utakuwa unamuona nani? Kristo. Kila jaribu litakapotokea, wewe kwako litakufanya uwe mnyonge, unyong'onye. Hapana, tumefundishwa yaliyowapata watakatifu, si ndivyo?
Amen.
Inatufundisha sisi kwamba tusinyong'onyee, si ndivyo?
Mm.
Ni mapito, si ndivyo mpendwa?
Amen. Amen.
Utaona mlima endapo ukianza kupambana mwenyewe, ukifanya kazi ya Kristo kuwa bure pale msalabani, kwa sababu haitakiwi uanze kupambana saa hizi. Amini kwenye kazi iliyokwisha kumafanyaje? Kumalizika.
Amen.
Aliyamaliza yote, hakuna alilofanyaje lizaza.
Yote. Hakuna
Kwa kama ni kushindana na uzinzi, nenda tu magotini, Bwana ulisema umemaliza, si ndivyo?
Amina.
Mungu ulisema kupigwa kwako sisi sote tuliponywa.
Amina.
Ugonjwa utasimama na ibilisi asimame mbele ya nini?
Usimame.
Imeandikwa. Anaogopa na kutetemeka na anatii.
Amina.
Hakutii wewe, ila ukimpa neno. Na ndio maana Kristo Mungu alijua hicho kitu akatuambia, mkiomba lolote kwa jina langu, lakini kwanza maneno yangu yawe kwa wingi wapi?
Ndani yenu.
Huwezi ukawa unaomba tu alafu huna neno. Lazima uombe kilicho neno. Yeye ndo atafanyaje? Atatimiza?
Timiza neno.
Hatatimiza sauti yako, atatimiza neno lake.
Mm.
Amina.
Kwa sababu yeye yupo kuangalia ili afanye kutimiza nini? Neno lake.
Neno.
Basi. Na kwa sababu si mwanadamu abadiliki badiliki. Yaani kitu ambacho kuna ndugu fulani alisema Mungu hakuna anachoweza kushindwa, ila kitu anachoshindwa ni kushindwa. Yaani anachoweza kushindwa ni kufanyaje?
Kushindwa.
Hawezi kushindwa. Hawezi kufanyaje?
Shinda.
Kushindwa. Ukiwa na hiyo sentence, hakuna jambo gumu mbele za nani?
Mbele za Mungu.
Hakuna linaloweza likanikwamisha nikiwa kwenye njia gani sahihi. Ukiona umeumia, umevunjika, umeachwa, unaona kama mpweke, rudi jikague, rudi nyumbani. Hivi niko nyumbani au nimetoka kwenye geti? Ukishawa lazima hapa, ndo maana kumbe utarudi haraka wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Si ndivyo mpendwa? Lakini ukiwepo nyumbani umeahidiwa ulinzi, umeahidiwa, sio umeomba. Tumeahidiwa ulinzi ukiwa ndani ya wapi? Ya neno. Unakuwa ni mtoto ambaye analindwa, anazingirwa, hatua zake zinaongozwa na, sio unaziongoza. Kuna mtu anaziongoza. Ulimi wako kuna mtu anautawala, mawazo yako yanatawaliwa na kitu, sio wewe. Kwa sababu gani? Yupo aliye mkuu kuliko vyote, ameketi wapi? Kwenye nafsi yako.
Amen.
Anakupa nini cha kufanya, anakuelekeza wapi uende. Utaenda kwa mapenzi yako, sawa sawa na mjumbe wetu wa wakati alichokifanya. Hakufanya jambo lolote isipokuwa nini? Ameambiwa.
Na kama hakuambiwa alikuwa anawaza mno. Sawa? Ni kwa sababu gani? Alikuwa anatamani abaki kwenye nini? Nyumbani, abaki nyumbani, abaki kwenye neno. Kwa sababu aliamini nikibaki kwenye neno hakuna kitakacho simama. Ila nikiwa tu nje hivi, mapepo yote yako tayari. Sasa hivi umetangaza vita, si ndivyo? Umetangaza si ya kimwili.
vita,
Usitegemee kwanza kupigana kimwili. Sawa? Sasa hivi uko vitani. Yaani siku ulipowaza ulikuwa vitani. Mpaka umefika hapa inawezekana sio rahisi. Wewe mwenyewe unaweza kuwa unajua mpaka umesema ngoja tu niende. Si rahisi. Hakuna safari hiyo rahisi rahisi hivi. Lazima ujikane kwanza. Nani? Ya Kristo. Ukishapata tabia ya Kristo, utu mpya, roho mpya, moyo mpya, utakuwa ni kiumbe kipya kinachotembea. Hautakuwa binadamu kama binadamu wangapi wengine. Sawa? Utakuwa watu kama watu wengine, utakuwa baba kama baba wengine, utakuwa mume kama mume waume wengine. Wewe utakuwa ni kiumbe cha kimbinguni kinachotembea.
Amina.
Amina.